Likihangaika kutafuta fedha ili kuripoti shuleni kabla ya tarehe ya mwisho. Baadhi ya wanafunzi hao wamelazimika kufanya kazi za sulubu huku wengine wakiomba msaada wa wahisani ili kukata kiu yao ya elimu. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi, tunamkuta Miriam mwenye umri wa miaka 15 akiwa tayari amewasili kazini. Kila tone la maji analouza ni muhimu, kwani kila shilingi anayopata huingia katika akiba yake, akijitahidi kujiunga na shule ya wasichana ya Itimu Kisii baada ya kupata alama 62 katika mtihani wa KJSEA.
Hivi nikiuza maji kwa siku nalipwa 100. Pesa mama, ile pesa mama na hustle haitoshi. Like for now nimesave, niko na only 800. Na shule niliambiwa inatakikana like car shopping peke yake 10,000. Na hiyo tumeestimate tu, hatujui kama ni correct.
Mamake Miriam anasema hali ngumu ya kiuchumi imezidisha changamoto hii, hasa baada ya familia hii kumpoteza tegemeo lao, babake Miriam aliyefariki dunia siku 2 tu baada ya matokeo ya KJSEA kutangazwa.
Hata baba yake alisikia vizuri sana, akasema lazima nitafanya juu chini mtoto aweze kuenda shule. Lakini ikawa bahati mbaya hakuwa ameanza kumtayarisha, ndio hii accident ikafanyika ya kubomoa nyumba, akaweza kuaga. So mimi peke yangu siwezi kuweza kabisa.
Si mbali na hapa tunakomkuta Debora alijizolea alama 52, naye ana matumaini ya kujiunga na shule ya upili ya Suguta. Lakini kama Miriam, yeye na mama yake sasa wanalazimika kufanya kazi za kufua nguo na vibarua vingine ili kupata karo ya muhula mpya.
The cost was 40,535, but my mom did not have enough, so I did not go to school yesterday.
Hata saa zingine naona vile wazazi wengine wanafanya shopping nafeel vibaya. Nikikuja namwangalia nalia. Nilikuwa nafeel tu mtoto aende shule lakini sina uwezo. Mtoto mwenyewe anakuja analia, ananiambia, "Mama, utaenda aje shule?" Namwambia, "Mtoto wangu, Mungu atafungua njia."
Katika kaunti ya Bungoma, Marceline Wekesa anayetarajia kujiunga na shule ya wasichana ya Cardinal Otunga bado yuko nyumbani. Juhudi za kupata ufadhili au msaada zimegonga mwamba.
Na niko nyumbani kwa sababu wazazi wangu bado hawajapata school fees.
Wanafunzi hawa wanawakilisha maelfu ya wengine ambao bado hawajaripoti shuleni.
Hivi tumeweza kupata ni vitabu tu ambavyo nimeomba ndugu yangu amenisaidia akaninunulia.
Kadri siku zinavyosonga, muda wa kuripoti nao unazidi kuyoyoma. Hivyo kwa wanafunzi hawa na familia zao, wanaendelea kukabiliana na hali ngumu ya maisha, wakisubiri msaada kutoka kwa wahisani.
Nawaomba tu wahisani kama wamesikia mwito wangu wanisaidie mtoto aende shule.
Na wanaposubiri, wana matumaini kwamba nao watapita kwenye malango makuu ya shule zao na wapo tayari kuanza safari yao mpya ya kielimu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie.